Sio kama umeelewa vizuri. Wanatusaidia kufanya nini? Yaani wao ni kama jicho letu kutuambia jamani, barabara fulani haipitiki. Bashungwa, hebu kimbia kule. Kwa nini barabara haipitiki? Bashungwa anaenda anakesha kuanzia usiku kucha mpaka asubuhi, barabara inafanya nini? Inapitika, kazi imekwisha. Sasa una haja ya kumchukia huyo mtu kweli?
Yaani wewe mimi nakupenda kwa sababu napendaga sana unavyonipaga nyanya.
Aha.
Yaani nakupenda mno.
Hata hivi ningekupa ni
Yaani unanipa nyanya.
Jamani, habari?
Salama baba.
salama.
Mbona huyu mchafu usoni alafu mwambii?
Kwani mchafu?
Unaona amechafuka usoni.
Labda mimi simuoni vizuri, sababu huko labda mtumishi.
Ah. Au kwa kuwa labda anakupa nyanya hapa, umekuja kuomba nyanya ndipo umwambie uchafu aliona?
Ah, mimi namuona yuko vizuri tu.
Hapana, hapana,
Unadhani
Eti nina shida yoyote?
hapana.
wala hata huna shida.
Labda kwenye ulimwengu wa roho.
Ni mchafu. Sio ulimwengu wa roho, ni ulimwengu.
Ana shida yoyote.
Hakupendi. Mimi nakwambia anapenda vitu vyako, hakupendi.
Ananiombea. Ananiombea.
Hakupendi.
Ananisifu. Nikimpa nyanya 20.
Basi ndo hakwambii makosa ulionayo.
Ananisifu, ananipongeza.
Hapana.
Ashinda kuniambia tu kwamba ni mchafu.
Mwambie, msaidie.
Hapana, unapendeza dada.
Hapana, haupendezi.
Tena mimi napenda kula kwako.
Yaani huyu sio rafiki wa kweli.
Nikupe na nyanya?
Unapenda tena kula kwako. Eh, najua utanipa.
Nikupe. Huyu simpi.
Yaani hicho ndicho anachotaka.
Huyu simpi.
Mimi hata kama unipi, mimi ndiye ambaye nakupenda kweli na nakwambia ukweli, huyu hakupendi.
Ah ah, mnafiki.
Kweli?
Mnafiki.
Ndio.
Anakwambia
Yaani huyu ndiye mnafiki.
Ndio.
anakuchukia.
Angekuwa anakupenda, angekwambia ukweli. Umechafuka, weka katafute kioo ujiangalie.
Anakuchukia.
Sijachafuka, labda kwenye ulimwengu wa roho.
Sio ulimwengu wa roho.
Yaani unajua huyu kweli kweli.
Anakuchukia. Anakuchukia. Kwa sababu kwanza angekuwa anakupenda.
Hebu angalia nguo yako. Angalia nguo yako.
Ah ah, ungekuwa unampenda, ungemuita pembeni wakati mimi sipo.
Au
Aha. Sasa
Umwambie.
angeniombea, Mungu angetuma huo ujumbe ungefika.
Eh.
hapana. Yaani sio Mungu.
Sio kunidhalilisha hadharani.
Sisi tukiwa tunaona tunatakiwa tukuambie. Mimi sikudhalilishi.
Ah ah.
Mimi nakwambia tena, tuko hapa. Huyu ni rafiki yako.
Ah ah, ilitakiwa umuite pembeni ndio akwambie, kwani mimi sijakuona?
Wewe si ni rafiki yake?
Sio ninaambia mbele yako.
Wewe si ni rafiki yako?
Ah, unamdhalilisha.
Sio namdhalilisha, mimi namwambia hata kama watu wanapita, hao watu ndio ambao watakuwa wanakuona vibaya.
Hii ni barabara. Kaka, watu wanapita hapa.
Mimi nakusaidia.
Hamna dada, unapendeza.
Yaani huyu ndiye ambaye hakupendi. Mimi nakwambia.
Yaani unapendeza.
Huyu ndo anayenipenda.
Yaani mtu anapokuambia makosa, udhaifu wako, ni anakusaidia. Sasa kama unanichukia mimi
Huyu ndo
Unapendeza.
ninayekuambia ukweli,
ananipenda. Kwanza ananiombeaga.
Unapendeza.
Nikimpa nyanya. Ananiombea sikabu.
anapenda nyanya zako, anapenda vitu vyako.
Nalala vizuri.
Mimi nakwambia anapenda vitu vyako, hakupendi
Ndo anayenipenda.
Yaani katika watu ambao nimeona kabisa hawakupendi ni huyu.
wewe.
Na mimi nimeona
Hebu iangalie nguo yako.
Anakudhalilisha.
Iangalie nguo yako hapa. Hebu angalia.
nguo imeandikwa tunaweza tukachakaa tukiwa duniani hapa, lakini tukiwa mbinguni tutang'aa.
Ah ah, haiko vibaya. Eh?
Kwa hiyo nyie mnakuwa mnachakaa kwenye maisha yanayoonekana, mnang'aa kwenye ulimwengu wa roho.
Ah, mi ninachokaa hapa ni kwamba kwa nini akwambie mbele za watu? Kwa nini asiende kukuombea Mungu akusaidie? Alafu unakuja kumwambia.
Yaani huyo Mungu wewe si unaye, mbona hajakwambia?
Point kama unavyoniombeaga wewe.
Ah ah, sio kila kitu cha Mungu.
Yaani huyo Mungu mbona hajakwambia?
Maswali mengi. Kwanza mimi nataka kula hapa.
Unataka mimi nakwambia anataka tu vitu vyako.
Ila sasa mtumishi, mimi namuunga mkono kidogo mtumishi, futa kidogo kwa sababu nilikuwa naona wewe si ni mtumishi.
Nifanyeje?
Ndio.
Ukisoma kitabu cha nini Ezekiel sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Samahani lakini inasema kwamba nenda kawaambie, ijapokuwa nyuso zao hazina haya, ila nenda kawaambie kama hawataki au wanataka, kawaambie kwamba waache njia zao mbaya.
Kwani jifute? Natosha hivi.
Kwa hiyo kama mtu anakuambia acha hivi, dada, achana navyo tu. Unajua mtu kama anakuambia makosa, mimi hapa nimejikanyaga toka nimeanza, nimejikanyaga nikwambiaje, unakula nafanya hivi unielewe, nafanya hivi unielewe. Amekuja mwenyewe amekwambia.
Wote ni wale wale.
Sio wale wale, anakusaidia.
Siwezi kuwaelewa.
Yaani anakupenda. Wewe jifute.
Angalia, angalia shingo,
Jifute, ona nyanya mpaka shingoni. Mpaka shingoni unakula nyanya.
Kila mtu ajue nilikuwa nakula. Mimi sina aibu kwenye kula. Nakula tu.
Pole sana.
angalia mimaji.
Wewe hujaona vizuri mbona? Hapa mbona sijachafuka?
Sasa haya, mimi nimemaliza.
Pole sana.
Mmenikera, wote ni wale. Ngoja niendelee kula mimi nyanya zangu hapa. Nikajua mnaita mna jambo la maana la kuniambia kumbe.
Nakusaidia.
Nawashukuru sana.
Sawa.